Bana sawa basi, tumeshawakirimu wageni wetu, karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana Radio 5. Labda moja kwa moja kwa kwanza Watanzania waweze kujua wewe ni nani na unatoka wapi. Wanasemaga ladies first, lakini tunaanza na upande wa pili.
Protocol imepinduliwa leo.
Asante. Mimi naitwa Felix John. Mimi ni meneja uhamasishaji uwekezaji wa ndani kutoka Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC makao makuu. Tunaposema uwekezaji wa ndani tunamaanisha pale ambapo Watanzania wakiwemo Wanaarusha wanakata shauri kusajili miradi ya uwekezaji na kuweza kuitekeleza katika mipaka ya nchi yao, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Karibu sana Bwana Felix.
Asante sana.
Labda tupate utambulisho sasa kwenye ule upande wa pili wa festival tumeweka last.
Asante sana. Kwa majina anaitwa Veronica Mrema, ni meneja wa kanda ya kaskazini. Nikisema kanda ya kaskazini, anajumuisha mkoa wa Arusha wenyewe, Kilimanjaro, Tanga pamoja na Manyara. Kwa hiyo kanda hii inahudumia mikoa minne. Lengo ni kuhamasisha fursa za uwekezaji zilizoko hapa nchini, hususan kwenye kanda hii ya kaskazini, lakini pia tumesogeza huduma karibu na wawekezaji kuliko mwekezaji aliyoko hapa Arusha kwenda Dar es Salaam anaweza kuja hapa hapa Arusha, aliyoko Moshi anakuja hapa Arusha, lakini pia hata Moshi tuna ofisi zetu pale. Kwa hiyo aliyoko Tanga anaweza akachagua kwenda Arusha au kwenda Kilimanjaro, aliyoko Manyara anaweza kuja hapa Arusha. Yeah.
Okay. Labda nirudi kwa Felix John. Tumeona umesema kwamba wewe ni meneja wa uhamasishaji uwekezaji wa ndani. Tunaposema uwekezaji wa ndani, lakini kwa kuanza kutuambia TIC nini na wanafanya nini, utueleze uwekezaji wa ndani tunamaanisha kitu gani?
Asante ndugu mtangazaji. Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC ni taasisi ya serikali iliyo chini ya Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, iliyoanzishwa kwa sheria ya Bunge namba 26 ya mwaka 1997, ambayo imefanyiwa maboresho na sasa tunayo sheria ya uwekezaji namba 10 ya mwaka 2022, sheria sura namba 38. Kwa mujibu wa sheria hiyo, Kituo cha Uwekezaji kimekasimiwa majukumu mengi kupitia kile kifungu cha 6 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya uwekezaji ambayo tayari nimeitaja. Lakini muhimu na kwa uchache, majukumu hayo ni pamoja na kuratibu shughuli zote za uwekezaji hapa nchini, lakini pia kuhamasisha uwekezaji ambao ni sehemu ya jukumu tunalolifanya leo hii hapa katika Studio 5 ya jijini Arusha, lakini pia kuwezesha wawekezaji kuweza kufanikisha azma zao za kusajili miradi na kuitekeleza katika mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka ndani na nje ya nchi, na muhimu zaidi kuishauri serikali kuhusu masuala yote yanayohusiana na sera ya uwekezaji hapa nchini. Sasa nirudi katika swali lako la pili. Nini uwekezaji wa ndani? Nimeongea kwamba tunahamasisha wawekezaji kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi kuwekeza katika nchi yetu. Sasa wale wanaotoka nje ya nchi ndio wale tunaowaita kwa lugha ya kigeni ama kizigua foreign direct investors. Lakini wale wa ndani ni pale ambapo Watanzania wenyewe wanasajili miradi ya uwekezaji kutokana na fursa mbalimbali zilizopo katika maeneo yao wanakotokea ama ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hatimaye kunufaika na vivutio vinavyotolewa na serikali hususan vya kikodi na visivyo vya kikodi baada ya kusajili miradi yao kupitia Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC.
Safi sana. Nimepata kitu ambacho nilikuwa nikikijua kwa uchache sana. Sasa naamini kwamba nitakuwa nimepata uelewa mkubwa na kukijua kwa undani zaidi. Hebu tuambieni nini ambacho mmepanga kuambia Watanzania ambao wanatusikiliza kwa sasa?
Yako mengi ambayo tumepanga kuwaambia. Tumepanga kuongea nao kuhusu fursa za uwekezaji zilizopo katika mkoa wa Arusha. Tupo hapa kuwaelezea kuhusu faida za uwekezaji kwa taifa, lakini kwa mwekezaji hususan wa ndani na hata yule wa nje. Lakini pia tuko hapa kuweza kuwashirikisha kuhusu ushiriki wetu, ushiriki wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania katika tukio kubwa la ndani lakini kikanda na kimataifa, Land Rover Festival, ambao litafanyika hapa jijini Arusha kwa kipindi cha muda usiopungua siku 3.
Tukianza na fursa za uwekezaji, maana nimeona Jora amenyanyua masikio hivi aweze kusikia kuna fursa gani hapo. Usikae kizembe mzee.
Na watu wakisikia uwekezaji, maana vijana wanaposikia issue ya uwekezaji wanawaza kwenye ile nimewekeza kwa mtoto wa mama mkwe, huo sio uwekezaji. Umeona? Uwekezaji sasa ndio huo ambao tumekuja kufafanuliwa hapo sasa, na hizo fursa ambazo kimsingi watu wengi wanaposikia uwekezaji hususan kwa mkoa wa Arusha au Kaskazini wanaangalia zaidi kwenye sekta ya utalii. Tunataka leo tufahamu tena na machimbo mengine hizo fursa za uwekezaji hapa kwenye mkoa wetu ama jiji letu la Arusha.
Karibu Felix.
Asante. Fursa za uwekezaji katika jiji la Arusha ama mkoa wetu wa Arusha ni nyingi. Ya kwanza, Arusha ni kitivo cha utalii. Kwa hiyo fursa namba moja zipo katika sekta ya utalii. Lakini sio utalii tu, tunazo fursa katika sekta ya utalii, ukarimu, hususan katika hoteli, loji, na hasa katika kipindi ambacho tunakuwa katika msimu wa utalii, yani peak season of tourism business. Lakini bila kusahau kwamba Arusha kuwa kitivo cha utalii hapa nchini, tunatekeleza pia utalii wa mikutano na matukio. Mikutano mingi inapokuja, mara nyingi tumekuwa tukiingia katika tatizo la huduma za malazi, accommodation facility. Lakini bila kusahau, kiachana na mikutano, hata tukio hili maarufu kabisa kote duniani, Land Rover Festival, ambalo linatarajiwa kwenda kuvunja rekodi duniani na kuingia katika kile kitabu Genesis Book of Record, linakwenda kuleta umati wa watu wengi katika jiji letu la Arusha. Kwa hiyo kimsingi fursa sio tu za utalii na ukarimu, lakini tunayo fursa katika sekta ya madini, hususan mineral processing, katika kuongeza thamani katika madini yanayopatikana yakiwemo Tanzanite ambayo yanapatikana na soko kubwa liko hapa jijini Arusha. Lakini ukiachana na hiyo, tunayo fursa katika sekta ya kilimo. Kwa jiji la Arusha sio tu tunalima mazao ya chakula na biashara, lakini pia hapa Arusha tunalima maua na kuyauza nje ya nchi, ndani na nje ya nchi. Lakini pia tuna kilimo cha matunda na mboga mboga, horticulture na floriculture ni kati ya fursa ambazo tunazo. Lakini si hizo tu, tunazo pia fursa za viwanda, hususan viwanda vya kuongeza thamani mazao ya kilimo, lakini viwanda vya kuongeza thamani na kuboresha magari kwa ajili ya huduma mbalimbali zikiwemo za utalii. Naam.
Kwenye fursa zote hizi umezizungumza, lakini bado tunaona kuna watu ambao bado wamekaa wakilalamika kwamba hakuna fursa za ajira. Nini ambacho huyu ambaye analalamika anapaswa kufanya ili kuingia katika hizi fursa? Lakini je, fursa hizi zinamlenga nani zaidi? Ni mimi ambaye tayari nimeshaanza hatua au kwa yule pia ambaye bado hajaanza hatua?
Fursa zilizopo zinamlenga Mtanzania yoyote mahala popote alipo, sio tu mwana Arusha. Na hizi fursa tunazoziongelea, moja, unaweza ukawa na idea na ukasajili mradi mpya, mradi mpya wa uwekezaji, na hatimaye ukaweza kunufaika kwa kupata vivutio vya kikodi na visivyo vya kikodi vinavyotolewa na serikali kupitia kituo cha uwekezaji. Lakini si hilo tu, tunasajili pia miradi ya upanuzi. Ulikuwa tayari una mradi, unafanya kilimo, labda ni shamba la maua, ni shamba la matunda, na kadhalika, ni shamba la mazao ya chakula, ni mahindi na kadhalika, ni mashine, unataka kufanya upanuzi kwa lengo la kuongeza uzalishaji, kuongeza uwezo wa kutoa huduma, nayo pia ni miradi tunayoisajili na kuipatia vivutio. Lakini si hilo tu, hata upanuzi, ukarabati wa miradi. Manake baadhi ya miradi inachakaa, vifaa vinachakaa na kadhalika. Hata katika hali hiyo, kupitia sheria mpya ya uwekezaji, sheria sura namba 38, tunaisajili na tunatoa vivutio na wananufaika. Na manufaa ni makubwa sana. Manufaa ya uwekezaji ni pamoja na kutoa ajira kwa vijana wa Kitanzania, kama tunavyofahamu kwamba tunavyo vyuo vingi vya elimu ya juu, lakini elimu ya kati na hata vile vya VETA. Kwa hiyo wale vijana wanapata fursa ya kuajiriwa katika miradi ya uwekezaji inayosajiliwa. Lakini si hilo tu, uwekezaji unavutia mitaji kutoka ndani kwa Watanzania wenyewe, lakini pia unavutia mitaji kutoka nje ya nchi. Lakini pia uwekezaji unaleta teknolojia mpya na ya kisasa na kuimpart kwa Watanzania. Lakini kupitia uwekezaji Watanzania wanapata ujuzi Wa kisasa ambao sio tu watautumia pale wanapofanya kazi, lakini katika shughuli zao. Lakini kupitia uwekezaji, sisi Kituo cha Uwekezaji Tanzania, kwa huyo sasa Mtanzania, sio lazima ukawa na mtaji. Kama huna mtaji, tumekuja na fursa na ipo mpaka leo katika tovuti yetu. Unaweza unajaza fomu, kuna maelezo mafupi mepesi, unayasoma, unayaelewa, unajaza ile fomu, unawasilisha mradi wako, na sisi tunakusaidia kupata mbia ambaye atakuja kutekeleza pamoja nawe huo mradi kwa ufanisi, na taifa likapata manufaa, lakini pia Watanzania wakanufaika. Asante.
Felix, nilikuwa nawaza kila mradi au kila uwekezaji ambao upo nchini lazima wapitie TIC.
Kwa sasa sheria haijawalazimisha kupitia TIC, lakini wanapopitia TIC wanapata faida kubwa kuliko kutopitia TIC. Mathalan, nizungumzie kwa ufupi zile faida wanazokwenda kuzipata. Nimegusia kuhusu vivutio vya kikodi na visivyo vya kikodi. Tunapoongelea vivutio vya kikodi, tunaongelea misamaha ya kikodi, hususan kwa rasilimali za mtaji. Unapoanzisha mradi wako, zile rasilimali za kikodi ambazo unalazimika kuziagiza kutoka nje ya nchi, mathalan ni studio, basi vile yule ushuru wa forodha wanapata msamaha kati ya asilimia 75 na asilimia 100. Si hilo tu, lakini pia unapoanzisha mradi unaweza ukaomba na ukapatiwa ahirisho la kulipa kodi ya ushuru wa ongezeko la thamani, yani VAT deferment. Lakini si hilo tu, tunavyo pia vivutio visivyo vya kikodi. Hivi ni pamoja na kupata wataalam expatriates pale ambapo hatunao nchini wa kutosha ama wasiokidhi, basi una uwezo wa kuwapata mpaka 10 wakiwemo wale wabia uliowapata kutoka nje. Unakuwa nao. Lakini sheria inasema baada ya hapo ukizalisha ajira 10 zingine kwa Watanzania baada ya wale 10, then unaruhusiwa kuongeza wa 11 na kadhalika. Kwa hiyo unaona kwa namna gani sheria ya uwekezaji sura namba 38 ilivyo na faida kubwa kwa Watanzania, inavyolinda ajira za Watanzania na inavyotengeneza ajira kwa Watanzania. Naam.
Kabla sijaja kuzungumza na Veronica, umezungumzia kuhusiana na miradi. Aina gani ya miradi ambayo au kwa ukubwa gani miradi ambayo tunaweza kuja kusajili TIC? Kwa sababu kuna mantilia ambaye anatusikiliza hapo nje anaweza kusema ngoja na mimi nikasajili mradi wangu TIC ili basi hizi fursa niweze kuzipata.
Miradi inayosajiliwa kwa Watanzania, naongelea Watanzania wawekezaji wa ndani, ni ile yenye thamani isiyopungua dola 50,000 sawa na shilingi za Kitanzania zisizopungua milioni 125. Sasa thamani hii haimaanishi kwamba mama ntilie na wengine tumewaacha nje, lakini pia tunapaswa kutofautisha kati ya biashara na uwekezaji. Japo kila mwekezaji anawekeza ili kufanya biashara, lakini anawekeza ili kuweza kupata faida.
Ni mfanya biashara. Tupe elimu kidogo hapo kwenye utofauti hapo.
Ninakuja hapo sasa kwenye lile la mtaji ambalo nimekuona umestuka. Hili la mtaji linajumuisha bidhaa na rasilimali zote za mtaji, ikijumuisha ile ardhi ambayo Watanzania tunajivunia tunayo, thamani yake.
Yani uwekezaji kwa ujumla.
Ili uweze kuwekeza, huwezi kuwekeza juu ya anga, lazima uwekeze katika ardhi. Kwa hiyo inajumuisha ardhi, inajumuisha majengo, inajumuisha usafiri unaotumia, inajumuisha rasilimali zote. Kwa hiyo hiyo haimaanishi kwamba Mtanzania ili aweze kusajili mradi wake basi katika bank account yake anapaswa kuwa na hizo fedha zisizopungua milioni 125. Hapana, ni thamani ya mradi mpaka unapokuwa umetekelezwa kwa ufanisi wa hali ya juu, yani uko kwenye full capacity, ndiyo thamani haipaswi kupungua hiyo. Kwa hiyo huna haja ya kuogopa, kata shauri, sajili mradi wako uweze kunufaika.
Bwana, habari njema sana hiyo. Turudi kwa Veronica Mrema. Una kipi cha kuambia hasa katika upande wa uwekezaji?
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Ninapenda kuzungumza kuhusu huduma za mahala pamoja. Kituo cha uwekezaji tuna kitengo ambacho kinatoa huduma, ambako kitengo hicho kina taasisi zaidi ya 13 Under one roof. Tunaita One Stop Facilitation Center. Hiyo One Stop Facilitation Center ina wataalamu mbalimbali kutoka kwenye taasisi pamoja na wizara. Tunao watu kutoka BRELA. Kwa hiyo kwa ule Mtanzania au mgeni ambaye anataka kusajili kampuni yake hapa Tanzania, akifika pale TIC atakutana na mtu wa BRELA, atampa taratibu zote za kusajili kampuni hapa Tanzania. Lakini pia atakuwa anahitaji namba ya mlipa kodi. Kwa hiyo kuna watu wa TRA pale watampa taratibu zote za kuweza kupata ile namba ya mlipa kodi. Lakini sio hapo tu, tuna pia watu wa ardhi kutoka Wizara ya Ardhi. Lengo la wao kuwepo pale ni kuendelea kutoa elimu na ni namna gani watu wanaweza kusajili ardhi zao. Unaona, kupima na kusajili ardhi zao, kujua matumizi ya ardhi. Mfano, ndugu mtangazaji, una eneo lako, matumizi ya lile eneo ni shule, lakini wewe unataka kuanzisha kiwanda kwenye eneo lile lile. Unakuja pale unapata elimu kwamba hili eneo matumizi yake ni kwa ajili ya shule, hauwezi kuweka kiwanda. Ni namna gani ya kubadilisha yale matumizi kama inawezekana kutokana na mazingira ya lile eneo. Utapewa taratibu za kubadilisha matumizi ya ardhi ile iendane na mradi ambao unataka kusajili kituo cha uwekezaji au mradi ambao unakwenda kufanya. Lakini pia tuna watu wa NEMC, watakwambia mradi wako unataka kusajili mazingira yake yakoje, ni mazingira rafiki, na kama sio rafiki taratibu zipoje za kisheria kuhusiana na kukuongoza wewe ili mradi ule utakapoenda kutekeleza usiharibu mazingira katika eneo lile. Lakini sio hivyo tu, tuna watu kutoka OSHA na wenyewe wanatoa elimu kuhusiana na majengo ambayo unajenga ni namna gani yaendane na yaweze kulinda ile afya yule mfanyakazi aliyoko pale ndani. Lakini tuna watu wa TANESCO wanatoa taratibu zote. Kama una changamoto ya umeme katika eneo lako la kwenda kufanyia mradi, basi wanakupa elimu, lakini wanatoa zile namna ambazo zitakusaidia wewe kufikisha umeme katika lile eneo ambalo unakwenda kufanya mradi wako. Tuna watu kutoka leba ambao wanatoa taratibu za upatikanaji wa kibali cha kufanya kazi hapa nchini. Tuna watu wa immigration kwa ajili ya kuishi hapa nchini, wanatoa taratibu zote. Pia tuna watu wa TBS, umezalisha product iwe na standard, atakupa elimu ni namna gani ya kupata kuiweka ile product yako kuwa kwenye standard ambayo itakubalika ndani pamoja na nje ya nchi. Tuna watu wa TMDA na wenyewe pia wanatoa elimu kwenye masuala yote ya vile vifaa vya afya, ni namna gani ya kuweza kuvisajili, kuweza kukidhi viwango, kuweza kuuzika ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo zipo taasisi hizo ambazo ziko under one roof. Lengo ni kumpunguzia mwekezaji au Mtanzania wakati anapofika hapa nchini kuliko kuzunguka kwenda kutafuta taarifa hizo, anazikuta kwenye kituo cha mahala pamoja, One Stop Facilitation Center ambayo iko TIC.
Umezungumza mengi, yani nikawa najaribu kuwaza kwenye hicho kituo One Stop Center, pana ukubwa kiasi gani pa kukusanya watu wote hao?
Ni kweli eneo ni kubwa la kutosha, na kila aliyoko pale ndani ana facility zote ambazo zinamsaidia yeye kutekeleza majukumu yake ambayo yamemfanya kuja pale kwenye kituo cha uwekezaji. Kwa hiyo eneo lipo la kutosha. Ukija kwenye swala la ofisi zetu za kanda, ofisi zetu za kanda tunafanya, mwekezaji amekuja anataka kupata taarifa ambazo zipo kwenye ile One Stop Facilitation Center. Tunafanya online meeting, tunafanya Zoom meeting, anapata taarifa zote ambazo alitaka kuzipata popote pale alipo. Yeah.
Na ni hatua zipi za kwanza kabisa mtu anapaswa kuzifata au kuzingatia kabla hajaanza kufanya uwekezaji?
Kama nilivyotangulia kusema, kuna watu wa BRELA. Ni lazima urasimishe biashara yako. Ni lazima usajili kampuni yako, kwa sababu watu ambao wanasajili miradi yao na TIC ni wale ambao wamesajili kampuni zao au wamesajili biashara zao kwa kupata jina la kampuni au jina la biashara. Hilo ndio hatua ya kwanza. Ni lazima kwanza urasimishe biashara yako. Hatusajili wale individual. Ni mtu either ni ana business name au ana company limited. Hizo ndo hatua za kwanza ambazo natakiwa kuzizingatia. Za pili ni ile thamani ya mradi. Kama alivyosema manager, Kwamba kuna thamani ya mradi kwa Mtanzania ambayo ni dola 50,000 na kuendelea. Ukishajua kabisa mradi wako una thamani hiyo, ambayo hiyo thamani ina, kama alivyotangulia kusema, ina include vitu vingi: ardhi, mashine, mitambo, magari, vyote hivyo vina include ile investment, working capital ambayo utakuwa unaitumia, vyote hivyo thamani yake ndio hiyo dola 50,000 na kuendelea. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vya kuzingatia. Zingine ni dokumenti ambazo unaambatanisha nayo, ikiwepo pia eneo ambalo mradi wako unakwenda kufanyika. Lazima utuambia kwamba eneo lako linakwenda, mradi wako unakwenda kufanyia eneo gani. Kama ni Kisongo utasema Kisongo, kama eneo limepimwa utasema ni Kisongo plot number 10. Hiyo inarahisisha sisi kama kituo cha uwekezaji kuwa na data sahihi, kujua miradi yetu iko wapi na inatekelezwa sehemu gani. Hizo ni baadhi ya vitu ambavyo vinahitajika wakati wa usajili wa mradi wako na kituo cha uwekezaji.
Sijajua ni nani atakayejibu hili swali kati ya Felix pamoja na Veronica. Nafasi ya mgeni, yani mgeni ili aje aweze kujisajili ni utaratibu gani ambao anapaswa kufanya? Lakini pia tuna marafiki zetu huko uziguani huko. Rafiki yangu anataka kunisapoti mimi katika uwekezaji wangu mdogo ambao nimeufanya, lakini anataka kutambulika kwamba na yeye ana nafasi pale katika ule uwekezaji. Labda nini ambacho mimi ambaye nasimamia napaswa kufanya?
Nianze na swali la kwanza. Utaratibu wa usajili ni ule ule kama ambavyo ameueleza meneja wetu wa kanda Bi Veronica. Lakini niongeze tu kwamba usajili wa miradi unafanyika kupitia online platform. Popote pale mwekezaji alipo duniani, mfumo wetu ni web based. Ana uwezo wa kuufikia na halazimiki kwa ajili ya usajili kusafiri kuja katika ofisi zetu ama kusafiri kutoka nje ya nchi, kwa yule mwekezaji kutoka nje ya nchi kuweza kuja Tanzania ili aweze kukamilisha usajili. Hilo ni la kwanza. Lakini tofauti pekee ya taratibu za usajili kwa Mtanzania na mwekezaji kutoka nje ni kiwango cha mtaji. Watanzania kiwango cha chini cha mtaji ni dola 50,000 sawa na takriban milioni 125 ikitegemea na exchange rate ya siku husika. Lakini kwa wawekezaji kutoka nje, wao pamoja na wale wanaofanya ubia wa Tanzania na wabia kutoka nje ya nchi, yani joint venture, wao ni mtaji usiopungua dola 500,000. Kwa hiyo utaona kwa namna moja ama nyingine ile local content imezingatiwa kwa kiwango kikubwa. Lakini vigezo vingine ni pamoja na kuweza kupata ardhi kwa ajili ya utekelezaji wa mradi, ikitegemea ni sekta ipi. Na pale ambapo halazimiki kuwa na ardhi kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wake, basi angalau aweze kuwa amekodi eneo au amekodi ofisi kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wake, na aweze kutoa uthibitisho wa kwamba amekodi, yani ana mkataba usiopungua miaka 3. Naam.
Ni Veronica au ni wewe ulizungumza kwamba kwenye kutathmini, nadhani ni Bwana Felix John, kwamba inaangaliwa pia kuanzia thamani ya ile ardhi ndio inajumuisha yote hayo. Mimi na ardhi yangu na wawekezaji kama sita hivi wanataka kuwekeza katika ile ardhi yangu, mimi mnanitem kama mwekezaji au mimi nakuwa nje, isipokuwa wale ambao wamekodi katika ile ardhi yangu ndio mnawatem kama wawekezaji?
Wewe utakuwa mwekezaji kama umeingia ubia na wawekezaji wanaowekeza katika ardhi yako. Yani pale ambapo mmeshirikiana, mnatekeleza mradi kwa ushirikiano, yani ubia. Lakini kama wewe umekodisha ardhi yako, wewe si mwekezaji. Mwekezaji ni yule aliyeleta mtaji wake, akawekeza katika ardhi yako, akaongeza thamani, akazalisha bidhaa, akaleta mtaji wake, anazalisha ajira kwa ajili ya Watanzania, anatoa ujuzi kwa Watanzania. Huyo ni mwekezaji. Naam.
Mjomba Wilson ameanzisha kampuni yake ya kuchukua labda vifaa vya studio kutoka labda China, wherever. Umeona, tayari ni mwanachama wa TIC. Faida gani atapata katika biashara hiyo?
Okay.
Asante ndugu mtangazaji, kama alivyotangulia kusema Meneja Felix kwamba kuna faida za kusajili mradi wako na kituo cha uwekezaji. Moja ya hizo faida ni kupata vivutio vya kikodi na vile visivyo vya kikodi. Wakati anaagiza mitambo yake kwa ajili ya studio, anapata msamaha wa kodi. Kuna kama ni mashine au hata kama ni mitambo au ni vifaa, kama ni mashine tayari ana msamaha wa kodi, ushuru wa forodha, import duty 100% wakati anaviingiza hapa nchini. Kwenye upande wa VAT, if you are VAT registered, utaenda kwenye VAT deferment. Lakini ukija kuna vifaa vingine, equipment ambazo zinakwenda kusaidia ule mradi wako, ambazo sasa kwa kupitia TIC ile import duty badala ya kulipa 100% utalipa 25%.
I see.
Let's say unatakiwa kulipa milioni 1, badala ya kulipa milioni 1 utalipa 250,000. Hiyo yote ni kwa ajili ya kukuwezesha wewe wakati wa kuanzisha ule mradi wako uanzishe kwa gharama nafuu, ili uweze kuzalisha product au utatoa huduma ambayo inaweza kucompete inside and outside the country. Unazalisha product ambayo iko kwenye viwango. Ndio lengo kubwa la serikali kutoa misamaha hiyo kwa ajili ya kuleta modern technology ambayo inakwenda kuzalisha product ambayo ukiiuza hapa Tanzania na ukiitoa nje ya nchi bado inaweza kucompete vizuri sokoni na kuweza kuiongezea serikali pato la taifa. Yeah. Kwa hiyo faida ni nyingi, zikija hizo pia ambazo sio za kikodi. Umepata, umeleta mitambo yako, unataka kuingiza wataalamu kwa ajili ya kufunga ile mitambo, tayari umepata kupitia hizo tunasema non physical incentive kwa ajili ya kupata vibali vya wale expert ambao unataka kuwaingiza hapa nchini. Through TIC it's easy na ni within 14 days unakuwa umeshapata vibali vyote. Inaweza ikawa less than even 7 days unaweza ukapata kibali chako cha kufanya kazi hapa nchini na kuishi hapa nchini kwa wale expert.
Bro, bro, sio
Mjomba, nafikiri kuna vitu vingi sana wanatuficha mjomba.
bro, ngoja kwanza, subiri, subiri, subiri kwanza. Yaani sijajua kwamba wewe unaingizagaje. Yaani sina nia kukusemea kwa serikali, lakini yani wewe unaingizaje na wakati hujapitia katika hizi vyote ambavyo wanazungumza Felix pamoja na Veronica?
Mjomba, si ndio nimeanza hapo, nimekuambia kuna taarifa nyingi sana zinaonekana kama ni taarifa fiche, kumbe ni za kwetu hizi na zinatuhusu kabisa. Maana kuna kitu na katika hilo mojawapo ya swali ambalo nilikuwa nalo kwa Mheshimiwa Felix pale, moja ya changamoto kwa vijana wengi tunapofikiria swala la uwekezaji, tukubali tukatae, mazingira ya nchi hayawezi kutuajiri wote tunapotoka vyuoni. Yani kwa maana ya fursa zinazokuwepo haziwezi kutubeba wote tunaotoka kwenye nafasi mbalimbali za kimasomo. Nafikiri kwenye uwekezaji kuna nafasi kubwa, lakini kimoja ambacho ni tatizo kinaweza kuwa labda mtaji, au tunakubaliana ardhi kwa sasa kila mahali imepata thamani kubwa. Kwa hiyo uwekezaji unapozungumzia pia kwenye ardhi na yenyewe itahitaji uwe ni mtaji, kwa sababu ni tayari ili uweze kuipata unahitaji pesa ambayo ni nyingi kidogo, aidha upate mtu ambaye mtaingia naye ubia na yeye akuelewe lile wazo lako. Najaribu kuona hapa namna ambavyo nyie mna engage watu kupata kuconnect na wale watu. Nakumbuka kuna point moja ulizungumza kwamba mtu anaweza akawa ana wazo anataka kuwekeza, sasa mtaji kwake ndiyo changamoto. Umesema mnaweza kuwaleta wale wenye mawazo na wadau pamoja. Natamani kujua hizi fursa, maana yake nafikiri moja ya vitu ambavyo vinawapa watu changamoto, wanaweza kuwa na mawazo na ujuzi wanaotaka wauwekeze wa Tanzania wafaidike, mitaji ikawa shida, lakini wako watu wenye hela ambao ni wadau wenu, kwa maana ya nyie TIC. Hii nafasi ya kukutana hawa watu wenye mawazo na wale wenye pesa imekaakaaje?
Yaani shoti ni kwamba kuna uwezekano wa mimi kuja na andiko langu la biashara alafu TIC wakanisaidia.
Asante sana ndugu mtangazaji. Katika kutekeleza dhana ya uwekezaji hapa nchini tunashirikiana na wadau mbalimbali. Wadau hao ni pamoja na mabenki. Tunashirikiana na benki zetu Azania, Azania Bank ambao wapo pale pale katika kituo cha uwekezaji Tanzania. Tunashirikiana na benki za CRDB, lakini pia NMB na benki zingine. Kwa nini tunashirikiana nao? Sisi Kituo cha Uwekezaji Tanzania tunatoa unafuu wa mtaji Kwa wawekezaji kutoka ndani na nje ya nchi kwa njia ya vivutio hususan vya kikodi. Lakini wenzetu wa mabenki wanatoa mitaji kwa njia ya mikopo na advances kwa hawa wawekezaji. Na hii mikopo ninayoiongelea ni kutoka ndani lakini pia kutoka nje ya nchi. Hivi sasa leo hapa tulipo, ukiingia katika tovuti ya Kituo cha Uwekezaji Tanzania www.tic.go.tz, ukaingia pale kwenye publication utakutana na fomu. Lakini hata kabla ya fomu utakutana na tangazo jepesi na rahisi linaloelezea miradi inayohitaji wabia kutoka nje. Unasoma, unaelewa, unajaza ile fomu fupi na rahisi, unatupatia taarifa zako. Tunachokifanya ni kuprofile hiyo taarifa yako, inakuwa ni sehemu ya fursa tunazokwenda kuzinadi, sio tu ndani lakini pia nje ya nchi. Na pale ambapo wabia watajitokeza, na wengi wamekuwa wakifanikiwa. Mifano ni mingi, sina haja ya kuitaja, na nikiitaja pengine nitamaliza muda wenu wa kipindi. Kwa hiyo ukishaijaza, wabia wakipatikana, tunakukutanisha nao, mnakaa mezani, mnajadili wenyewe, mtakapokubaliana mnaendelea na hatua ya utekelezaji. Na ndiyo maana hasa leo tupo hapa kwa ajili ya kutoa elimu. Umegusia neno elimu fiche. Elimu hii haijafichika. Ndiyo maana mmetualika na leo tuko hapa. Lakini hatuishii hapa, tunashiriki katika matukio mbalimbali yanayovutia na kutazamwa na watu wengi wakiwemo wa Tanzania. Lengo letu likiwa ni kuwapatia elimu kuhusiana na haya tunayoyaongelea hapa na faida za uwekezaji kwa ujumla.
Kweli Makonda kaamua
Na watatuambia pale wao watakuwa wanafanya shughuli gani.
kuhusiana na ushiriki wa TIC katika Land Rover Festival ukoje na nini ambacho mmekiona?
Kituo cha Uwekezaji Tanzania ni mdau muhimu katika uwekezaji hapa nchini. Na nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Christian Makonda kwa kuja na ubunifu huu wa tukio hili la kihistoria ambalo linafuatiliwa kote duniani. Katika tukio hili ambalo litavutia sio tu Watanzania kwa wingi, wana Arusha, lakini Watanzania kwa wingi, lakini pia wenzetu kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki, bara la Afrika na dunia kwa ujumla. Ni tukio la kimkakati ambalo pia linafanyika katikati ya peak season ya tourism business, tukiwa kwenye msimu ule wetu wa utalii katika jiji letu la Arusha. Sisi Kituo cha Uwekezaji Tanzania tunaliangalia kwa jicho la kimkakati. Tumekuja hapa ili kukutana na hadhira ya washiriki. Hadhira ya washiriki kwa lengo la kuwaelimisha kuhusu fursa za uwekezaji zilizopo katika mkoa huu wa Arusha, lakini pia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla. Lakini tupo hapa kuwahamasisha Watanzania kuwekeza katika fursa lukuki za uwekezaji zilizopo hapa katika jiji la Arusha. Mathalan, tugusie kwa kifupi tu kuhusu huduma za malazi hapa katika mkoa huu. Tukio hili litaleta watu wengi, na ujio wa watu wengi unaweza kupelekea uwepo wa changamoto ya malazi kwa kuzingatia kwamba tupo katika msimu wa utalii, peak season of tourism business. Na bila kusahau, ukiachana na tukio hili muhimu ambalo ni sehemu ya utalii wa mikutano na matukio, yani MICE tourism, tunatarajia katika jiji letu la Arusha miaka miwili ijayo kuhosti tukio kubwa lingine, AFCON 2027, ambalo nalo limekuja na fursa nyingi.
Sure.
Kwa hiyo katika viwanja vya magereza pale Kisongo, Kituo cha Uwekezaji Tanzania kimepewa banda kubwa, na hilo ni kutokana na mashirikiano lakini mahusiano mazuri na serikali ya mkoa inayoongozwa na Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Kwa hiyo katika lile banda letu sio tu tutakuwepo kwa ajili ya kutoa elimu na hamasa ya uwekezaji, lakini pia itafanyika business clinic. Pale watakuja wafanyabiashara, lakini pia wawekezaji wenye changamoto, wenye maswali na maoni mbalimbali, tutaweza kuyapokea na kuyatatua kwa kushirikiana na taasisi zingine. Wenzangu wameongelea kuhusu huduma zinazotolewa katika kituo cha huduma kwa wawekezaji mahala pamoja, yani Investors One Stop Facilitation Center. Tunatarajia kuwa na wenzetu wa TRA kwa ajili ya kutoa ufafanuzi na elimu ya kodi katika banda lile, lakini pia tunatarajia kuwa na wenzetu wa BRELA Nao watakuwepo kwa ajili ya kutoa elimu, na tunatarajia kuwa na wenzetu wa idara ya ardhi katika level ya mkoa na katika halmashauri. Lengo ni kuweza kutatua lakini kutoa ufafanuzi wa mambo mbalimbali yanayohitaji ufafanuzi. Na ukiachana na hilo, ile B2B, B2B ile mikutano, speed networking itafanyika katika banda hilo. Kwa hiyo ni banda ambalo hatupaswi kukosa kulitembelea. Hata na ninyi wenzetu wa Radio 5 FM, nitumie pia fursa hii kuwakaribisha katika banda letu, sio tu muweze kuelimisha, lakini mtumike kuwafikishia Watanzania elimu hii, ujumbe huu, habari hii njema ya uwekezaji, fursa na manufaa ya uwekezaji kupitia Kituo cha Uwekezaji Tanzania.
Tutakuwepo hapo mapema sana. Nirudi kwa Veronica. Nimeamua nihamishe kabisa upande huu. Ujio wa Paul Christian Makonda kuja Arusha kama mkuu wa mkoa wa Arusha, TIC, wewe umeona ni fursa gani ambazo tunaweza kuzipata kupitia ule ubunifu wake ambao anakuwa anaufanya?
Nashukuru sana. Uwepo wa mkuu wa mkoa kwenye mkoa huu wa Arusha, mwenyewe anasema mkoa wa Arusha haupoi wala hauboi. Kwa hiyo hizo creativity zake zimetufanya sisi TIC pia kukimbizana na fursa, kukimbizana na kasi yake, kama alivyotoka kusema meneja Mr. Felix kwamba Land Rover Festival ni ubunifu wake. Sisi kama TIC kupitia tamasha hili la Land Rover Festival tunakwenda kuwa na banda letu kama alivyoelezea. Lengo kubwa ni kuendelea kutangaza fursa za uwekezaji zilizoko katika mkoa huu wa Arusha, kuendelea kuvutia wawekezaji walioko hapa Arusha, lakini walioko hata nje ya Arusha na hata nje ya nchi, kuchangamkia fursa za uwekezaji zilizoko hapa kwenye mkoa wa Arusha. Yote haya ni kukimbizana na kasi ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Makonda ili kuendana na ile azma yake. Alipewa maelekezo wakati anaelekezwa kuja huko Arusha kwamba ahakikishe idadi ya vitanda inaongezeka. TIC tuko naye bega kwa bega kwa kuendelea kuhamasisha Watanzania kuwekeza kwenye mahoteli. Kwa yale mahoteli ambayo kama nilivyotangulia kusema, sheria imetoa fursa, sheria yetu mpya imetoa fursa ya ukarabati, expansion, zote hizo rehabilitation. Yale mahoteli ambayo labda unaona hoteli yangu imechoka sana, sasa nataka kuikarabati au natakiwa kuongeza vyumba. Nilikuwa na vyumba 50, nataka kutoka kwenye 50 kwenda 60. Tayari TIC imetoa fursa, serikali imetoa fursa ya kupata vivutio vya kikodi kwa ajili ya kuendelea kupanua ule mradi wako, kufanya rehabilitation. Kwa hiyo kituo cha uwekezaji kinaenda sambamba na kasi ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa kuongeza idadi ya vitanda, lakini pia kuendelea kutangaza fursa, kwa sababu fursa ukiangalia kwenye hii sekta ya utalii ni sekta pana sana. Kuna mahoteli. Ukizungumzia mahoteli tunahitaji watu hao wa horticulture wanaolima mboga mboga na majani na mboga mboga na matunda. Vyote hivi vinahitajika hotelini. Kwa hiyo yote hii unakuta ni linkage. Kuna linkage kwa kutokana kwa watu wa hoteli, lakini na wakulima hata wale wadogo wadogo wanaolima nyanya na mboga mboga. Yani uwekezaji unavyoongezeka hususan kwenye mahoteli, kwenye restaurant, wanalishwa na nani? Wanalishwa na huyo huyo uliyesema ni mwekezaji mdogo ambaye ana bustani yake ndogo, ana bustani kubwa, analima mboga ambazo hizo mboga zinamtosha yeye na familia yake, lakini ana kiasi kingine kwa ajili ya kupeleka sokoni au kupeleka kwenye mahoteli. Kwa hiyo ukuaji wa uwekezaji huu katika mkoa wetu wa Arusha unakwenda kuwanufaisha hata wale wajasiriamali wadogo wadogo, hata wale wafanyabiashara wadogo wadogo wananufaika kwa namna moja au nyingine.
Imekaa vizuri. Okay. Nirudi kwa Bwana Felix. Felix, political stability inawasaidia vipi katika kukuza uwekezaji hapa Tanzania?
Asante ndugu mtangazaji. Amani na utulivu iliyopo katika nchi yetu ni rasilimali muhimu katika uhamasishaji na kuvutia wawekezaji kutoka ndani na nje ya nchi. Hakuna kote duniani, hakuna mwekezaji ambaye angependa kuwekeza mtaji wake katika eneo lisilokuwa salama ama katika eneo lenye vihatarishi vya hasara.
Hasara anayoweza kupata na kupoteza mtaji wake kutokana na majanga ya vita na kutowepo kwa usalama. Tangu kupatikana kwa uhuru mwaka 1961, nchi yetu imeshuhudia mabadiliko ya uongozi wa juu. Tuna takriban awamu 5 na leo tuna awamu ya 6 inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini hata mabadiliko hayo, tofauti na mataifa mengine yenye fursa kama zilizopo katika nchi yetu, yamefanyika kwa njia ya amani na utulivu. Lakini tangu tupate uhuru hatujaweza kuingia katika machafuko ama vita baina ya yetu sisi, baina ya Watanzania wenyewe kwa wenyewe, kiasi cha nchi yetu kuweza kusifiwa kote duniani na kuitwa kisiwa cha amani. Kwa hiyo hii ni fursa muhimu inayotusaidia. Lakini niongelee takwimu kidogo. Iko taasisi inaitwa Global Peace Index. Mwaka 2022 iliirank nchi yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama nchi ya 5 kwa amani na utulivu barani Afrika na ya 52 kote duniani. Kwa hiyo hilo ni rasilimali muhimu kwetu na ni kivutio kinachowafanya wawekezaji kuweza kuwekeza, kuchagua Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya uwekezaji, lakini kuleta mitaji yao na hatimaye taifa kuweza kunufaika.
Bwana, hongera sana. Veronica, mama ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke mwenzio, na tunaona sasa hivi kwamba kama amewawasha kwenye gia, yani ulikuwa kwenye gia namba 3 akawashia pale pale. Tunaona kwamba wanawake sasa hivi mnaonekana. Fursa za wanawake peke yao TIC, kuna utofauti wote kati ya uwekezaji wa mwanamke anapowekeza na mwanaume?
Kwa sasa sheria haijatofautisha. Sheria haijatofautisha kwamba kuna fursa zilizopo kwa ajili ya wanawake na fursa zilizopo kwa ajili ya wanaume. Lakini mwitikio kwa wanawake umekuwa mkubwa sana. Wanawake wameona fursa, kama unavyotufahamu tunaweza.
Sio lazima muwezeshwe.
Sio lazima tuwezeshwe, upo sahihi. Sio lazima tuwezeshwe, tunaweza. Na kweli mwitikio wa wanawake kuchangamkia fursa zilizopo TIC na hata zile zilizopo nje ya TIC, kutoka nje kwenda kutafuta masoko, mwitikio umekuwa mkubwa sana. Na mwitikio huo umekwenda kupelekea miradi mingine mikubwa kuongozwa au kutekelezwa na wanawake. Kwa hiyo chachu anayotupa Mheshimiwa Rais imekwenda kutupelekea sisi kutupa nguvu zaidi, kuongeza gia zaidi, kuchangamkia fursa na kuwekeza kwenye miradi mikubwa ambayo ile miradi umeshuhudia mwenyewe. Kuna mpaka sasa hivi kuna madereva wanakanyaga gia wanawake. Lengo hili yote hayo ni kwa ajili ya kuonyesha kwamba tunaweza na tuna uwezo mkubwa wa kuchangamkia fursa ambazo zipo ndani ya kituo cha uwekezaji na hata zile ambazo ziko nje ya kituo cha.
Kwa mujibu wa takwimu labda za TIC, ni upande upi zaidi ambao uwekezaji unakuwa, yani watu wanakimbilia katika zote, labda utalii, kilimo na mengine, upande upi ambao unaona kabisa kwamba wengi wanakuja upande huu?
Okay. Tukija kwa upande wa takwimu viwanda, wengi wamekimbilia kwenye kuongeza thamani mazao ambayo yanalimwa hapa hapa nchini. Unajua, unapotaka kuanzisha kiwanda kikubwa unachokiangalia pamoja na kuingiza mitambo, lakini ni availability of raw material. Ninakwenda kupata wapi? Kwa mfano kama nimeamua kuanzisha kiwanda changu kidogo cha kusindika, cha kusindika let's say maziwa. Je, upatikanaji wa maziwa upo? Hicho ndio kitu cha kwanza unatakiwa kujiuliza. Then ukishajua upo, okay, masoko yako wapi? Masoko yako ndani, masoko yako ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo uwepo wa raw material umepelekea watu wengi kuchangamkia fursa kuleta kuanzisha viwanda vidogo, vya kati na vikubwa kwa ajili ya kuongeza mazao. Ukiangalia, ukiingia kwenye supermarket unakuta kuna peanut butter. Jaribu kuuliza tu, hii kampuni inayotengeneza peanut butter ni ya nani? Utaambiwa ni mwanamke. Ukienda utakuta kuna hata tomato sauce. Wameingia sasa Wameingia sasa, wameanza kuongeza thamani zile nyanya ambazo zinapelekwa sokoni zinaharibika, kuna zile perishable goods nyanya wanaziongezea thamani kwa lengo la kupata tomato sauce. Kwa hiyo mwitikio umekuwa mkubwa sana kwenye viwanda kwa sababu Tanzania tumebarikiwa na raw material nyingi za kutosha, na serikali inaendelea kuhimiza zaidi Watanzania kuweka viwanda ambavyo vinaongeza thamani mazao ambayo tunayalima wenyewe. Kwa mfano, ndugu mtangazaji, unalima mahindi, unasubiria kuuza mahindi jinsi yalivyo. Yule unayemuuzia kwa namna moja au nyingine anayarudisha akiwa tayari ni unga. Kwa hiyo kuongeza thamani kuna faida kubwa sana. Unapata ajira, lakini pia unaendelea kutangaza nchi yako kwamba unga huu umezalishwa hapa Arusha, kiwanda kiko Kisongo, kwa hiyo inavyouzika hapa Kisongo, hapa Arusha, lakini pamoja na nje ya Arusha, unakwenda kutangaza zaidi mkoa wako au lile eneo ambalo unafanyia uwekezaji wako.
Nirudi kwako Felix. Mimi ambaye na kwenda kuwekeza pale kwa kina Rigathi Gachagua pale nchini Kenya, nahusika na TIC au nitahusika na KIC?
Mamlaka ama mandate ya Kituo cha Uwekezaji Tanzania imeainishwa kupitia kifungu cha 6 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya uwekezaji, sura namba 38. Na mamlaka hayo ni kuvutia wawekezaji kutoka ndani na nje ya nchi kuwekeza katika mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nasisitiza ni katika mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Isipokuwa tu kati ya mamlaka ambayo tunayo ni pamoja na kuratibu, kufahamu Watanzania waliowekeza nje ya nchi. Lengo la kuwafahamu ni kuwahamasisha waweze kuwa wazalendo, warejee na kuwekeza hapa nchini pia. Sio tu wawekeze kule nje, lakini wawekeze hapa nchini kwa sababu faida ni nyingi, ni kubwa sana wanapowekeza hapa nchini kuliko wanapowekeza nje ya nchi yetu. Naam.
Mmeona kale kaidia changu cha China City kila mkoa kana function eh?
Inaingia mjomba. Sasa kama nilivyosema mwanzo, changamoto inaweza kuwa kwenye kwa ardhi, lakini pia mtaji wa kufanya ile, kwa sababu unajua ile kutengeneza tuseme mji wa kwako, sawa, maana yake utahitaji ardhi, lakini utahitaji mtaji wa kufanya huo ujenzi.
Sasa si wageni au si wageni wanakuja?
Akina nani sasa?
Kwa mfano kama tunataka tuliona kwamba hivi haiwezekani. Kwa mfano tunaona wenzetu China tunashirikiana nao kwa karibu sana. Tulikuwa na balozi wa China juzi hapo, na tunaona kwamba wako wengi na wanafanya biashara nyingi sana. Hivi haiwezekani kwamba tukafanya uwekezaji labda wa majengo, tukawapa eneo kwamba wakaanzisha kitu kama China City, wakawa wanafanya biashara pale. Huu si ni uwekezaji?
China ni kati ya mataifa yanayoongoza kwa uwekezaji kutoka nje hapa nchini, na wamewekeza katika sekta mbalimbali zikiwemo kongani za viwanda pale katika mkoa wa Pwani na kwingineko. Lakini pia wanaendelea kuwekeza katika maeneo yanayopitiwa na mtandao wa reli ya SGR na kwingineko. Kwa hiyo fursa zipo, na wakiiona fursa katika eneo hilo na wakataka kusajili mradi, basi wataweza kupewa utaratibu wa kuweza kusajili mradi katika fursa hiyo.
Mjomba, ulikuwa na swali?
Nilikuwa na swali moja tu, kwa sababu moja ya vitu ambavyo niliuliza akatujibu vizuri sana, pale ambapo labda vijana labda wawili watatu au ni mimi binafsi nimetaka kufanya biashara fulani lakini sina mtaji, kwamba kuna fursa hizo za kukutanishwa na wadau ambao ni wadau wa TIC ambao mojawapo ni mabenki. Nilikuwa nataka tu kujua usalama wa andiko la yule mtu. Unajua lile wazo ulilonalo
Kumbuka jua litahamishwa.
ni kawaida. Ndio nataka kujua kwamba kuna utaratibu wowote wa kulinda mawazo ya wadau ama vijana wanapoyaleta kwenu na nyie mnayachukua kama fursa kuyapresenti kwa wale wadau, ili leo mtu asije akaja na wazo alafu lile wazo akaambiwa tu bwana hatujapata mdau, alafu kesho
Unasikia Veronica Company.
na kila kitu anachokifanya ni kile ambayo labda hapo inakuwa kuwaje.
Ulinzi wa idea za ubunifu, mawazo ya ubunifu haufanywi na Kituo cha Uwekezaji Tanzania, unafanywa na mamlaka zingine za serikali.
Hususan BRELA, unaweza kwenda kusajili idea yako na kuilinda, lakini pia unaweza kuisajili na kuilinda kupitia wenzetu wa nadhani COSOTA kama nitakuwa sijakosea.
COSOTA, yes.
Kwa hiyo hizo ndizo mamlaka zinazohusika katika ulinzi wa mawazo ya ubunifu, wa maandiko ya ubunifu, wa idea za ubunifu.
Okay, kwa hiyo kabla kumbe sijaja inabidi mimi kama mimi niwe nimefanya utaratibu wangu huku wa kuli.
Siku hii one stop center facilitation pale, ukifika wapo utakutana nao. Wanamaliza shughuli pale pale. Wala usiwe na wasiwasi. Wewe nenda tu TIC.
Ngoja mjomba, umepata mtu wa kudhamini mawazo ya off mic, maana itabidi niongee na kiongozi.
Sasa wewe kama utaropoka
Sema ya moja kati ya eneo jingine ambalo linaonekana kuna fedha kwa sasa hivi ni kiwanda cha sanaa.
utajua mwenyewe.
Nazungumzia mziki. Unaona wasanii wetu kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakipata kipato chao, lakini tofauti kabisa na ukiangalia wasanii wa wenzetu kutoka kwenye mataifa yaliyoendelea, hata wachezaji tunaona sasa hivi wachezaji wengi wanapata kipato kikubwa sana, lakini uwekezaji kwao imekuwa ni hafifu sana. Nini ambacho kinatokea katikati ya hapo? Ni kwamba ni elimu hawana ya kutosha kuhusiana na masuala ya biashara, uwekezaji, au ni wenyewe tu hawana ule moyo wa kutamani kuwekeza. Ndio maana miaka 5 ijayo mtu mziki ukianza kushuka anakuwa kwenye yale ya umaskini, unajiuliza huyu ilikuwaje, fedha zake zile alishindwa kuanzisha miradi na mambo mengine kama hayo.
Makundi mbalimbali katika jamii ya Watanzania wanahitaji elimu ya uwekezaji, wanahitaji kuhamasishwa ili kusajili miradi ya uwekezaji kupitia Kituo cha Uwekezaji Tanzania na hatimaye kuweza kunufaika na vivutio vya kikodi na visivyo vya kikodi vinavyotolewa na serikali kupitia TIC. Hivi karibuni umegusia wasanii na wana michezo.
Mm.
Hivi karibuni tuliitisha kongamano la uwekezaji. Tulilenga sekta tatu: utalii, ukarimu na michezo. Na hilo tumelifanya pale jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa Julius Nyerere International Convention Center. Na walifika, tuliweza kuwaelimisha, wamebaini fursa na wameanza kuchukua hatua. Baadhi ya hizi timu zinazoshiriki Premier League hapa nchini tayari zimeanza kusajili miradi, na
Ndio.
Mm.
miradi yao ni pamoja na ujenzi wa viwanja vya kisasa, lakini pia ujenzi wa gym kwa ajili ya wachezaji, lakini pia ujenzi wa mabwawa ya kuogelea na kadhalika.
Ndio.
Ukienda katika nchi za majirani zetu na nchi zingine barani Afrika, mathalan nchini Tunisia. Tunisia uliwaona Simba walifikia katika hoteli ambayo hoteli hiyo hiyo ina uwanja kwa ajili ya mazoezi,
Mm.
Ndio.
ina gym kwa ajili ya physical fitness, lakini pia ina bwawa la kuogelea.
Mm.
Tunataka hoteli zetu ziweze kufikia viwango hivyo.
Sure.
Jijini Dar es Salaam fursa ziko nyingi sana katika sekta ya michezo uliyoigusia. Mathalan, watu wanalipia kwenda kucheza mpira usiku. Mimi mwenyewe nakwenda kucheza mpira saa 4 usiku.
Ndio.
Ninayo hiyo na ni hii katika viwanja. Nadhani hilo unalijua na hatuna haja ya kuliongelea hivi leo.
Yeah.
Mm.
Hata hapa Arusha fursa hiyo mkiichangamkia, mkaweza kusajili mradi, mkautekeleza na kuwekeza katika eneo hilo, mnaweza kufanya biashara, kutoa ajira na kutengeneza fedha.
Bonge la fursa hilo. I see. Kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nawaza, sijajua kwamba imekaa vipi, kwa sababu naona kuna hotel lodges. Nimewahi kusikia utalii wa majengo. Mimi nataka kuwa mwekezaji katika upande wa majengo. Yaani nawekeza katika majengo, yani kwamba ni majengo aina gani kwamba yanaweza kawa ni fursa za uwekezaji?
Kati ya fursa za uwekezaji ambazo tunazihamasisha na tunazinadi kote duniani ni pamoja na ujenzi wa majengo ya biashara.
Mm.
Tunaposema majengo ya biashara, tunamaanisha hizi frame kwa ajili ya biashara, lakini tunamaanisha ujenzi wa shopping malls kubwa, kama vile Mlimani City iliyoko pale jijini Dar es Salaam, maeneo kwa ajili ya cinema theaters na kadhalika. Hizo tunaita commercial building. Lakini pia real estate kwa ujumla wake, nyumba kwa ajili ya kupangisha apartments, nyumba kwa ajili ya kupangisha maofisi na kadhalika.
Mm.
Ni kati ya fursa ambazo tunazinadi, lakini tunahamasisha na vivutio lukuki vinatolewa katika fursa hizo.
Bwana, tunashukuru sana kwa sababu time sio rafiki, labda kama Veronica una jambo la kumalizia.
Nakushukuru sana. Kikubwa niendelee kuhamasisha. Ofisi yetu hapa Arusha, kituo cha uwekezaji kanda ya kaskazini. Ofisi yetu hapa Arusha ni mpya. Tumeifungua kama miezi miwili iliyopita.
Okay.
Kwa hiyo natoa rai kwa wasikilizaji kwamba tuna ofisi zetu mpya hapa Arusha, ziko pale Ngorongoro Tourism Center floor namba 5. Tunawakaribisha sana kwa ajili ya kupata elimu zaidi kwenye masuala haya ya uwekezaji, lakini na kujua fursa za uwekezaji zilizopo hapa nchini. Mr. Felix amesema kwamba tunasajili kila kitu online. Ni kweli kila kitu kinafanyika online, na ukisajili mradi wako na TIC within 24 hours or within 24 hours unaweza kupata cheti chako. Kuna mwekezaji alipata within hours, yani 4 hours amepata cheti chake na yupo hapa hapa Arusha.
I see.
Kwa hiyo TIC tuna spidi kubwa ya kusajili miradi. Na lengo kubwa ni wewe Mtanzania uweze kunufaika na vivutio vinavyotolewa na serikali kupitia Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Kwa hiyo nawakaribisha sana kwenye ofisi zetu kwa lengo la kupata elimu zaidi.
Waza kwamba mbele yako ndio Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha. Una kipi cha kuniambia?
Kikubwa ninachotaka kukuambia ni kwamba Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha ameshaifungua Arusha na anaifungua kwa namna tofauti tofauti. Mimi na wewe tumekuwa shuhuda tukiona kwamba mikutano mingi mikubwa inafanyika hapa Arusha, na yote hizi ni jitihada za Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa ajili ya kuifungua Arusha. Kama nilivyotangulia kusema, ana kauli yake anasema, Arusha hatupoi, Arusha hatuboi. Basi rai yangu kwa Watanzania ni kuamka na kuchangamkia fursa hizi, kuchangamkia creativity zake. Lengo kubwa ni kuamsha mkoa wa Arusha. Lengo kubwa ni kutoa fursa kwa wafanyabiashara, kwa wawekezaji kuweza kuzichangamkia kwa lengo la kupata kipato na mwisho wa siku waweze kulipa kodi stahiki ili mkoa wetu wa Arusha uendelee kukua katika kila sekta, sio utalii peke yake, katika sekta zote, kwa sababu sekta zote hizo kwa namna moja au nyingine zinakwenda uwepo wa hii miradi mikubwa mikubwa unakwenda kuchangia kunyanyua pato la kila Mtanzania kwenye kupata ajira, lakini kwenye kufanya biashara. Kwa hiyo rai yangu ni tuweze watu wa Arusha tuamke, tukimbizane na hii kasi ya mkuu wa mkoa ambayo yeye mwenyewe ameitoa mahususi kwa ajili ya wakazi wa Arusha, kuiamsha Arusha kila mahali. Sasa hivi ukikaa ni Arusha, Arusha.
Sure.
Lengo kubwa ni mkoa wetu wa Arusha uendelee kusikika na uendelee kukua na liendelee kubaki kuwa jiji la kitalii lenye historia. Tunakwenda kuvunja rekodi ya Land Rover Festival. Tayari tunaweka historia pamoja na vingine vinavyokuja.
Unakuja na Land Rover au Cruiser?
Nakuja na Land Rover.
Tumalize na Felix John. Felix wa Tanzania anakusikiliza, neno lako la mwisho kwa Tanzania, lakini pia moja kwa moja uguse kile ambacho anakifanya mkuu wa mkoa wa Arusha na nini ambacho unatamani umwambie labda wewe kama wewe.
Mimi ujumbe wangu kwake, asipoe asiboe. Yeye ni mdau muhimu kwetu katika dhana nzima ya uhamasishaji uwekezaji katika mkoa wake na nchini kwa ujumla. Kupitia Land Rover Festival tunakwenda kupata ugeni mkubwa kutoka kwa majirani wenzetu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, Afrika na duniani kote. Rai yangu kwa wana Arusha, wasisite na wasikose, wasipange kukosa kutembelea banda la Kituo cha Uwekezaji Tanzania lililopo pale katika viwanja vya Magereza Kisongo hapa jijini Arusha katika kipindi chote hiki cha siku tatu za utekelezaji wa Land Rover Festival. Ukitembelea banda letu hutaondoka kama ulivyokuja. Utaondoka ukiwa umejifunza kuhusu fursa za uwekezaji, utaondoka ukiwa umepata elimu na utaondoka ukiwa na kitu cha kukusaidia maishani. Karibuni katika banda la Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC.
Shukran sana Felix.
Na msikilizaji, tulikuwa na Felix John, meneja wa uhamasishaji uwekezaji wa ndani TIC, lakini pia tulikuwa na Veronica Mrema, meneja kanda ya kaskazini, na mengi yamezungumzwa na tunaamini kwamba mnatamani sana vitu vingi kuweza kuzungumza, lakini tutafuta tena wakati mwingine tuje tuongee na Veronica Mrema tujue fursa zilizopo Kilimanjaro na Manyara. Hiyo ni muhimu sana yani. Maana na Tanga, yes, na Tanga. Tuanze na Tanga bro.
Sema jamani, kwa anataka kwenda Tanga.
Inabidi tuanze na Tanga.
Ah, huyo aanzie Mtwara. Yes, alisema anataka Mtwara bwana.
Veronica na Veronica yupo kule. Kwa hiyo tutaangalia, tutaanza na Tanga nyumbani kabisa kule. Umeona bwana. Basi sawa. Tunarejea hili Good Morning Tanzania. Kwa wote, mimi naitwa Anko Sonyo.